Jehova Shalom, Jehova Nile, naomba unisikilize mtoto wako. Ninaomba mimi nipate mwanaume. Nimechoka kudanga, nimechoka kudanga, eh? Kila nikijaribu kuacha kudanga nashindwa, kila nikijaribu kuacha kudanga nashindwa. Nikiacha leo kesho tena napata tamaa tena naingia tena, kwa sababu nikiacha kudanga maisha yanakuwa magumu. Mungu nisaidie, unipe ni mwanaume lenye hela, unipe niache kudanga, nitulie ndani. Hey, sambona Mungu taki kunipa mwanaume wa kunioa sambona. Nakuomba Mungu nisikie kilio changu. Nimezunguka kwa mpaka kwa waganga unipe dawa ya kuacha kudanga, lakini imeshindikana. Nimeamua nimeenda mpaka kwenye kilinge cha yule mwana soko. Eh? Yule mwana mwalu nimeenda kule kwenye kilinge. Nimemwambia nipe dawa ya mimi ya kuacha kudanga. Hey, amenipa dawa lakini imeshindikana. Ana masharti magumu. Ananiambia mimi nikalale na msukule. Kweli jamani, ningekuwa wewe Mungu. Kuna na niko zangu nene bakosha. Hey, naomba unisikie kilio changu Jehova. Hey, unisikie kilio changu mimi mtoto wako. Nikiacha sitorudia tena. Sitorudia tena na kuahidi mbele za watu wanaoniamini. Nakuomba unisaidie, unisaidie. Nikiacha kabisa leo sitarudia tena. Ninakuomba usikie kilio changu mimi mtoto wako. Hey, alafu mimi mwanaume utakayenipa Mungu, unipe mwenye hela angalau nzuri nzuri, unipe mwenye ligari lizuri nzuri, magari mengi mengi, unipe huyo huyo mwenye korofa la pale na lili Kariakoo pale ndo unipe huyo huyo mwenye magorofa mengi, eh? Unipe hata mtu mwenye mahoteli mengi mengi, unipe huyo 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 Mungu huyo huyo. Jamani, mimi naitwa Eva Wacho aka Sambona aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu, nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Mgogo wa kwanza kutumia tipa poda. Jamani, tipa poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa tipa poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia tipa poda nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa mwenye.
Ah, umemaliza. Tumieni tipa poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia tipa poda umridhishe mke wako jamani. Tumia tipa poda, enjoy life.
Usisahau kusubscribe.
Kulaiki, komenti, umesikia wewe? Usisahau kusubscribe.